Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kabla hatujaanza darasa leo, ningependa tumuombee Mwenyezi Mungu ndugu yetu Sheikh Muhammad Al-Hatimi aliyopata ajali na wengineo. Kama kawaida siku zote huwaombea wagonjwa, lakini vile yeye jana amepata ajali na hali yake alhamdulillah iendelea uzuri. Inshallah Mwenyezi Mungu amuinue na yale maelezo yalotoka yawe kumuongezea umri. Na pia hapa tutaka tupate darasa. Ukisikia watu wamekuzungumzia umekufa, useme walikuwa hawanipendi, kumbe hata tukakupenda vipi huna budi. Kwa hiyo kutolewa habari ya kufa si alama kuwa watu hawakupendi. Ni mtu amepata habari ya kufa na yeye akaitoa, tena ule akupendao ndo huitoa mapema habari kama ile. Kwa hiyo tupate funzo kwamba wakati itakapotoka habari ya mimi nimekufa au wewe umekufa, usilalamike useme kuna watu walikuwa tamani nife. Atamanio ufe, atamanio uishi, huyu hakupunguzii katika umri wako na huyu hakuongezei katika umri wako. Uyuwe tu. Sote Tanga tumeshalitweka, bado kukata demani. Demani ni ile kamba ya Tanga. Kuna wengine watatangulia, kuna wengine watachelewa, lakini wafihi yastawi al-isra'u wal-ibta'u, katika mauti hufanana, atakaye kwenda haraka na atakaye kuchelewa, mwishowe wote watakwenda. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu katika taa, na sisi Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu katika taa na atupe husnul khatima inda al-maut. Kadhalika mama ya rafiki yangu Mzee Abdul Qadir Nyironyiro, sijui Nyironyiro, maina mengine kuyataya na tabu, amefariki leo. Mwenyezi Mungu naye atamrahamu na awape subra yeye na nduze na wanawe. Kila mgonjwa Mwenyezi Mungu atampa afya, mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka wakatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokuwa makaburini Mwenyezi Mungu awarahamu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa tumefika katika kuelezea swala ya jamaa na namna gani maamuma atakiwa amfuate imamu, na kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuelezea kwamba innama ju'ila al-imamu liyutamma, imamu amewekwa afuatwe. Kwa hiyo kumfuata mtu ni uangalie ufanya nini na wewe ufanya nini. Kama sisi Waislamu husema umfuata Mtume, Mtume amefanya nini na sisi tufanya nini? Usiseme mimi namfuata, angalia kusema kwako ni kweli wamfuata? Yeye amefanya nini, alikifanya nini na sisi twafanya nini? Hii hadithi yatuambia innama ju'ila al-imamu liyutamma, manake mimi ni imamu wenu, si ndio? Mimi ni imamu wenu. Mtume swalla sallam atuambia basi ikiwa mimi ni imamu wenu, innama ju'ila al-imamu liyutamma, imamu amewekwa afuatwe. Kama kwenye swala huwezi kumtangulia imamu, huwezi kwenda kwa namna sio endavyo imamu. Kadhalika katika Uislamu huwezi kuwa na Uislamu sio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nishati Uislamu wako ufuanane na ule Uislamu ambao kwamba wewe wamfuata naye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Innama ju'ila limamu liyutamma fa idha kabbara fakabbiru, akifunga swala na nyinyi fungeni, maana yake musifunge mpaka yeye afunge. Kwa maana musifanye mambo ila mkijua Mtume swalla sallam ameyafanya, musiyawate ila mkijua alikuwa akiyawacha. Sasa huku kumfuata kuna baadhi ya sharuti tumezielezea, kuna nyingine bado hatujazimalizia nazo. An la yataqaddama almamumu ala imamihi fil mawqif, haifai maamuma awe mbele ya imamu katika ile sehemu ambayo kwamba wao wasimama. Yatakiwa atoke yao ajue aliyoko mbele ni imamu, aliyoko nyuma maamuma. Lakini sio mtu akija akaona pana huyu uko mbele shekhe yo si imamu, kumbe shekhe ndo imamu, mwanafundi maamuma, lakini mwanafundi uko mbele, imamu uko nyuma. Tulizungumza sehemu peke yake ambayo kwamba imamu aweza kutanguliwa na maamuma, yani maamuma akawa yuko mbele kushinda imamu ni kwenye Alkaba. Kivipi? Tukasema Alkaba lina sehemu nne, imamu hawezi kusimama zote sehemu nne. Imamu hawezi kusimama zote sehemu nne, atasimama sehemu moja katika zile nne. Sasa imamu yeye na Alkaba tuseme kuna mita 3, lakini maamuma na imamu upande mwingine, imamu uko upande hunu, maamuma uko upande hunu. Huyu mimi na Alkaba ni imamu, mfano mimi na Alkaba ni imamu, mimi na Alkaba tuko mita 3. Wewe ni maamuma, wewe na Alkaba, lakini uko upande mwingine au upande ule kule, katikati yetu ni Alkaba. Wewe na Alkaba uko mita 1. Kwa hiyo nani alikuwa karibu na Alkaba? Ni imamu, ni maamuma? Hakuna wa kujibu. Ni imamu, ni maamuma? Lakini ni maamuma, lakini maamuma mwenyewe hako upande wa imamu, hapa yafaa. Lakini msikitini namna hini, maamuma uko kibulani, imamu uko kwenye nde ya kibula. Tanena mpya hii hapa haisihi. Sasa saa ingine huwa imamu yuwaswali kwa kusimama na maamuma waswali kwa kusimama. Saa ingine imamu huswali kwa kusimama, maamuma wakaswali kwa kuketi. Saa ingine ni kinyume, imamu huswali kwa kuketi, maamuma wakaswali kwa kusimama. Tulizungumza kwamba yafaa imamu kuswali, imamu awe yuwaswalisha, yeye amekaa na maamuma amefanya nini? Wala hii haimaanishi kumwambia salala penda mno kibula. Maadamu yeye ni imamu, kwani yeye kama alikuwa akiswali angeswali vipi? Kama yeye kuswali tu angeswali kwa kukaa, taswalisha kwa kukaa. Kama yeye kuswali angeswali vipi? Angeswali kwa kulala, swalisha kwa kulala. Haipunguzi thawabu, wala hatumwambii step aside, kalia kando, muate anayesimama aswalishe. Maadamu yeye ni imamu huswali kwa kulala, tumwambie imamu wetu lala tu kibulani, hakuna neno. Na wewe siku hiyo itakuwa show, msikiti mzima utakunena wewe, nena salala. Imamu huyu haoni kuswalisha ila kwa kulala, penda mno kuswalisha. La, ni sawa sawa, haina tatizo. Sasa lakini kuna nidhamu, wakati imamu kwa kusimama na maamuma kwa kusimama, tutahesabu kivipi kwamba maamuma amemtangulia imamu? Ewa. Asema fala yataqaddamu biaqibihi ala imamihi. Kawaida watu wakisimama, kinachokupa nguvu katika kusimama kwako ni kitu gani? Muko jamanini? Ahmed, iko sawa? Huyu alosimama, umeona wale alosimama?
Pale kitu ambacho kwamba kinampa nguvu katika kusimama kwake ni vidole vya miguu, ni kisigino. Jamani, ninyi hamusimami? Nyayo ni kuanzia vidole mpaka kisigino, yote huitwa nini? Lakini vidole hapo kuna pati mbili kwenye nyayo yako ya mguu, kuna kisigino, kuna na nini na vidole vya miguu. Ni kipi chenye nguvu katika hivi vitu viwili katika usimamaji wako? He. Asante kwa kunijibu, lakini jawabu lako, asimamao usimama kwa miguu, si ndio? Ule mguu ukisimama, mguu ni ibara kuanzia kwenye vidole mpaka kwenye nini? Kisigino. Mguu ni ibara kuanzia vidole mpaka, muko na mimi? Sasa lawa mtu akisimama akiinua vidole, aweza kusimama? Hawezi? Amesimama, visigino kiko chini, kimetulia kwenye ardhi, akainua vidole vya miguu, aweza? Hawezi? Aweza. Twende kinyume, mtu ameweka vidole tu akainua kisigino, aweza kusimama? Hawezi? Lakini ipi atakuwa na nguvu, kusimama kwa vidole, kusimama kwa kisigino? Kisigino. Kwa hiyo twakubali kwamba kitu ambacho kwamba anategemea sana mwenye kusimama ni nini? Kisigino. Tumekubaliana hapa. Sasa ni maana ya kumtangulia maamuma kumtangulia imamu ni kisitangulie kisigino cha maamuma kukitangulia kisigino cha imamu. Tumefahamiana hapa? Maanake saa ingine kuna watu wanagusa saizi hili, au sio? Na kuna watu wanaguu saizi hii. Mwaweza wewe na yeye mkasimama sawa sawa, vidole vyake virefu, mguu lake refu likatoka mbele, lakini hatutoangalia tukasema mbona vidole vya maamuma viko mbele? Si tutauliza kisigino kilioko mbele ni cha nani baina ya imamu na maamuma? Tumefahamu hapa? Hatutoangalia. Si umeona sisi tukilingamanisha swala, wakati pale imamu akisema lingamanishani swala, utakuta watu wao hutaka kulingamanisha vidole, lakini visigino ndipo pale wapatapo tabu kwa kuangalia vidole. Huyu ataka kidole cha huyu kieke na kidole. Watu hatutolingana tukilingamanisha vidole, kwa sababu mmoja hukwambia kuna mtu anagusa hizini, kuna watu huvaa namba 50, kuna na watu huvaa namba 30, watakuwa miguu yao sawa sawa. Sasa wakiambatanisha vidole, visigino vitalingana? Na vikiwa visigino havikulingana, wajua hakuna mtu ana kisigino kirefu, lakini mtu huweza kuwa vidole virefu. Kawaida tukilinganisha visigino tutalingamanisha nini? Mabega. Visigino visipolingana ndipo pale mabega yafanya nini? Yapishana. Ndipo pale kila tukiinuka swafu utaziona zimekaa, na itakiwao ni visigino na ndio mabega automatically yatakuwa yamelingana. Lakini watu hukimbilia vidole, na kila mmoja anataka kumwambatishanisha mwenzake kidole, kila mmoja anataka kumgusa mwenzake vidole. Tuliwahi kuonesha hapa picha tofauti ya kulingamanisha visigino, huwa mmesimama vipi, na mkilingamanisha vidole mwasimama vipi. Sasa ikiwa wewe waswali wewe na imamu, hakikisha kisigino chako wewe kama maamuma kisiwe mbele ya kisigino cha nani? Cha imamu. Tumefahamu vizuri hapa? Haidhuru kutangulia nini? Vidole. Imefahamika vizuri hapa? Haya, sasa twende kwa mfano, imamu yuwaswalisha hapa. Tumesema imamu yuwaswalisha kwa kusimama na maamuma waswali kwa kusimama. Imamu yuwaswalisha kwa kukaa, maamuma yuwaswali kwa kusimama. Tumejua anayesimama ni kitu gani anachotegemea? Kisigino. Tumeelewa mtu akisimama ni kitu gani ambacho haswa wakitumilia katika kutegemea kusimama kwake?
Kisigino. Hapa tumekubaliana. Haya, katika kukaa na kukaa kawaida, kukaa ukisikia kukaa ni kukaa mara nyingi ni hunu, hii yaitwa tarabui, hii ndo kukaa. Au almuhimu ni ukae matako yako yawe yametulia kwenye ardhi, makalio yawe yametulia kwenye ardhi, ndo wewe utaambiwa umekaa. Umenifahamu ha? Sasa anayekaa ni kitu gani ambacho haswa anakitegemea sana katika kukaa kwake? Makalio. Makalio, au sio? Ni makalio, ndiyo sio? Hakuna kitu anayokitegemea. Mnajua makalio wengine pengine hayo matako, sitaki kunena neno hilo, lakini wengine sasa hawatofahamu. Makalio, kile kitu anachokalia ndio kinachotegemea kwa nguvu. Sasa wewe ukiwa umekaa, imamu amesimama, ni uhakikishe makalio yako hayakutangulia kisigino cha nani? Cha imamu. Hata kama magoti yatakuwa yako mbele hayana neno, lakini muhimu makalio ya maamuma yasitangulie kisigino cha nani? Cha imamu. Tuko haya, twende kinyume. Hapa ni imamu amesimama, maamuma amefanya nini? Amekaa. Kinyume sasa, imamu amesimama, maamuma amekaa. La, la, kinyume. Imamu amekaa, maamuma amesimama. Atakiwa sita. Kinyume tumesema ya kwanza ni imamu amesimama, maamuma amekaa, si ndio? Ya pili, imamu amekaa, maamuma amesimama, ni isitangulie kisigino cha maamuma kutangulia makalio ya nani? Ya imamu. Tukua mfano hono hono wa kiti. Sasa sisi tumesema maamuma wakilingamana, kulinganisha swafu maamuma watakiwa walingamanishe nini? Visigino. Sasa wengine siku hizi ni hawa maradhi ya ziti, hawawezi kuswali, ila Mwenyezi Mungu atawapa afia, tusiwateke manake mashallah umekuwa ukiinuka kama miasmini kila siku tumbuza mwingine. Ilikuwa ni moya, sasa ya utaona na upande ule hautoshi, na upande pia kuna naziti. Sasa hawa maamuma wanao, sisi tumefahamu swafu hulingamanishwa kwa kitu gani? Tumesema wenye kusimama visigino. Ikiwa swafu ni wenye kukaa italingamanishwa kwa kitu gani? Makalio. Sawa, ndiyo sio? Ni makalio. Sasa wewe maamuma mmoja utasimama, utakaa, wenzako wote wamefanya nini? Wamesimama. Sasa kiti utakiweka vipi? Kiti utaeka ile sehemu ambayo ni ya makalio, na tukisema makalio ni pembe ya kiuno. Pembe ya kiuno ndio ilingamane na visigino za wenzako. Sasa saa nyingine utakuta mtu mathalan, mutawakili ndo na kiti chako hapa, basi kama nini tutamrekodi mwingine, mrekodi. Tutakutaka wewe kurekodi, mrekodi huyu. Sasa Ahmad simama, nendani kwa kule, sio asonge kule ndo utawaona vizuri. Songa katiti, vuta hicho kiti, vuta vuta, chapu chapu, ehe, hapo. Haya, Ahmad simama wewe kwenye swafu, wewe simama. Simama, nyote ni maamuma. Ehe. Sasa wewe ehe, swafu wewe ataka vipi hivyo? Sasa wewe hakikisha makalio yako yatalingana, ukiketi makalio yatalingana na kisigino cha hoyo. Hewa ya, hapo yamelingana. Sasa suala litakuja hivi, huyu aweza kusimama, hawezi kurukuu, hawezi kusujudu, itabidi asimame. Wakati wa kusimama itabidi afanye nini? Asimame. Sasa akisimama, hebu simama. Akisimama uko mbele, hako mbele? Si amesimama hivi sasa? Uko mbele, hako mbele? Lakini maadamu atakaa, ni lazima kiti kiwe vile. Hatumwambii rudisha nyuma kiti usimame kwenye swafu. Tuko?
Maana huyu akikirudisha kiti kwenye sofa, rudisha usimame kama huyo. Ewa. Kwa sababu wakati mkubwa atakao kuutumia huyu ni kuketi kwenye rukuu, ni kuketi kwenye sijida, ni kuketi kwenye tashahudi. Sasa haketi wewe, ndio meharibu sura ya swala yote. Sasa huyu sura yake ya swala tumeiona hapa ilivyo. Rudisha tena kiti. Sasa hichi kiti ndio yeye, hichi kiti huhesabiwa ndio nani? Ndio huyu alosimama sasa hivi. Si tutamuhesabu madamu yeye hawezi kuketi mpaka yula nini? Yula kiti. Tutamwambia wewe ni lazima kiti chako kilingane, yani ile sehemu ya utakao kukalia kulingane na nini? Na kisigino. Sasa hapa tulieleza sura ya kwanza kwamba muhimu Ahmad, sasa imamu ni mutawakil. Haya, keti wewe imamu, kisigino chako kisitangulie makalio yake. Utafanya vipi? Rudi nyuma kidogo. Ahmad, wewe ndo maamuma, kidogo tu hutosha. Ahmad ni imamu sasa, songa mbele. Muhimu kisigino kiwe mbele ya makalio. Wajua makalio? Ha? Wajua? Haya, manake mimi Kisomali sijui itwa vipi. Sasa wewe hakikisha kisigino chako hakiko nyuma ya makalio yake, na wewe hakikisha makalio yako hayakutangulia kisigino. Ni wewe wa kuhakikisha. Wa kuhakikisha ni imamu au ni maamuma? Ni imamu. Ni maamuma. Ni maamuma wa kuhakikisha. Sasa wewe mutawakili hakikisha kwamba usisonge. Wewe regesha kiti chako, kwani kimeambiswa? Sasa si wewe utakusimama? Ewa. Ni wewe sasa kiseti kiti chako, hoyo ni imamu wako. Kiseti mpaka iwe itaonekana kwamba nini wewe hukumtangulia. Tumefahamu ha? Haya, keti Ahmad, bado kuna na kulala, mutalala yo. Sasa ndo wewe utaweza kutukua hapa wawili ukiwa wamekaa kwa hapa hapa, keti hapo hapo. Ha, sasa imamu na maamuma wote ngoma draw, wote uswali kwa. Sasa imamu nani katika nyinyi wawili? Niangalia mimi, imamu ni upi? Wewe utakuwa imamu. Haya, sasa Ahmad, hakikisha makalio yako yasitangulie makalio yake. Sasa wewe kama ni imamu nenda upande ule, manake imamu shataka upande wa kulia. Wewe keti hapo hapo Ahmad, mwate yeye tu aondoke. Ewa. Sasa hakiki si wote ona maimamu wote, imamu na maamuma wamepambana ngoma draw. Imamu hawezi kusimama na maamuma hawezi kusimama, wote uswali kwa kuketi. Wamepambana wawili sawa sawa. Sasa wataswalishana vipi? Ketini, tutamwambia ketini, lakini wataketi vipi? Muhimu makalio ya maamuma yasiwe mbele ya makalio ya nani? Imamu. Tuko sasa. Saa ingine waweza kupata imamu mfuti 10, maamuma ni wale mbirikimo hankulaiye wale zile zibwengu, sisi huita zibwengu, wale wafupi mbirikimo, humfika imamu kwenye kiuno urongo ule imamu magoti atasikilia huko, imamu mwili na magoti bado uko katikati baina makalio na magoti pia hayasikilia, haidhuru. Almuhimu makalio ya imamu yako mbele kuliko makalio ya nani? Ya maamuma. Hata kama magoti ya imamu ya maamuma yatatangulia magoti ya nani? Tumefahamu hapa vizuri? Tumefahamu vizuri hapa? Haya. Sasa imamu mwenye kuswali hawezi kuswali ila kuswali kwa kulala, na kulala lazima alale kwa ubavu wa haya, lala ubavu wa kulia. Poleni Ahmad tatesa, lala ubavu wa kulia. Wajua ubavu wa kulia? Ondoka we kidogo. Haya, lala mwanzo, nyosha miguu huko. Haya, ehe. Maana hamu nao kuswali jamaa.
We nyoka. Ehe, sasa simeona uimamu? Imamu ubavu wake wa kulia ndio atalala nao, kifua kimeelekea wapi? Hana maamuma naye pia ataka kuswali jamaa, naye pia ni mtu wa kuswali kwa kulala. Na wewe sasa lala nyuma yake hapo, au lala hata huko mbele, lakini hakikisha ubavu wako hautangulii ubavu wake. Sikukwambia uketi kando mno, wala usimuingie tini huko. Songa songa songa, ewa ewa, ehe, halala. We angalia huku, simwangalie imamu. Sasa nyinyi hapo mtakuwa maswali uzuri. Mtu atokee aone watu namna ni Allahu Akbar, si atatoka mbio aseme maiti leo waswali. Lakini wajua hii itakuwa vipi? Pengine utaweza kuniambia sasa ustadhi, haya ni mahala nyinyi ni wagonjwa mko hospitali, lakini hamkuzoea kuswali, hainukani, hamkuzoea kuswali pweke pweke, mwataka kuswali. Tutaambia kitanda cha imamu na kitanda cha maamuma si lazima ziepukane zitanda, lakini hata kile kitanda cha maamuma kikielekea cha imamu, muhimu tu imamu mbavu zake ziwe mbele kidogo kushinda mbavu za nani? Tumefahamu? Haya, sasa huku ni kulala kwa uwavu, kuna na kulala kwa tani. Mwajua kulala kwa tani? Kulala kwa tani. Mwajua kulala kwa tani? Ahmad, wajua kulala kwa tani? Kulala kwa maungo, kifua kiwe juu. Ehe, halala. Hewa, sasa amelala namna hii, na we lala mamuma. Hewa, umeona hii swala sawa sawa. Niuliza kwa nini kitwa cha maamuma muhimu kisitangulie kitwa cha nani? Cha imamu. Hapa sasa kinachotegemewa nini? Ni kitwa. Kitwa cha maamuma kisitangulie kitwa cha nani? Hata imamu liwe ngoloko bwanjongo umesikilia paka kule. Yaani imamu maamuma refu, haina neno. Yaani huyu imamu miguu yake kwa magotini kwa maamuma haina neno. Almuhimu kitwa cha imamu na cha maamuma kilioko mbele nani? Cha imamu tosha. Tumeona hii mifano, tumeiona. Hawa hawawezi kulala kwa ubavu, sasa wamelala kwa tani namna hii. Hapo hapo swali Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. He, basi hivyo hakuna neno. Swalini jamaa. Hey, jamaa mmezidi bana, dini haina si hamkuwekewa uzito. Mgonjwa amesamehewa na swala jamaa, lakini akitaka tutamkataza? Wateni waswali. Wataswali vipi? Design yake ni hiyo. Tumefahamu ha? Haya, inukeni. Asanteni, Mungu awabarikie. Haya, katika sharuti nyingine za kufuatana ni wewe maamuma ujue movement za imamu wako. Kwa maana imamu akirukuu ujue imamu amerukuu, imamu akiitadili ujue imamu ameitadili. Na kujua kuna njia tofauti tofauti, ima kwa kupitia kwa wamuona direct au wamuona anayemuona. Ima mimi namuona direct au namuona anaye na najua kwamba huyu yuwamfuata imamu, sawa? Au namsikia imamu direct au namsikia anayemsikia imamu. Huyu itwa muballigh. Ndio leo ukasikia maka paka yeo yako sami Allahu liman rabbana. Wajua ile ilikuwa zamani kwamba ule husikia imamu, watu hawamsikii imamu, ye huwasaidia kwamba haya imamu ameinuka. Umefahamu ha? Na zamani ule muballigh haketi nyuma ya imamu, kwa sababu akiketi nyuma ya imamu na yeye kwa kama imamu. Yeye uketi mahala kiasi ikawa ni mwisho mwisho wa sauti ya nani, ikawa ndio mwanzo mwanzo wa sauti yake kuendelea tena nyuma. Na kuna ikiwa kuna tena huko kuna mwingine naye atatukua kwa ule.
Namna hiyo, min albabi ila almihrabi. Tumefahamu vizuri hapa? Ima mimi namuona imamu au namuona anayemuona imamu, ima mimi namsikia imamu au namsikia anayemsikia nani? Imamu. Na uelewe wewe, mimi ni imamu, huyu Ahmad yeye huniona mimi na wewe humuona yeye. Kwa hiyo wewe wanifuata mimi kupitia kumuona nani? Ahmad, lakini wewe waniona mimi. Kwa hiyo mimi ni imamu wako katika swala, lakini kwa mpangilio wa kuweza kunifuata imamu wako umekuwa nani? Narudia tena swala, sikizeni vizuri jamani, ni muhimu haya. Tuseme wewe hunioni mimi, hunisikii, hunioni, lakini wamuona Ahmad yule amesimama mlangoni, msikiti umejaa tele, wewe uko barabarani, hamumsikii imamu, lakini kuna Ahmad amesimama katikati ya mlango, sitomuona pweke. Huyu Ahmad yuamuona imamu, na nyinyi mlioko nje mukawa mtamfuata imamu kupitia nani? Ahmad. Kwa hiyo imamu wenu ni mimi, kwa kuwa mimi ndo imamu wa swala, lakini kwa mpangilio wa kunifuata mimi imamu wenu atakuwa ni nani? Ahmad. Swala yake ikivundika, hamuna tena nyinyi kufuata. Ni lazima munuilie kukhalifu, kila mmoja swali kivyake. Tuko kadhalika yale yale tuliyozungumza nyuma kwamba haifai kumfuata imamu ikiwa imamu ana najisi katika nguo yake au mwili wake au ile sehemu anao swali. Sawa? Sasa mimi nguo zangu tahara, lakini huyu Ahmad ukiinua mato ameganda mwanacho. Imamu swala yake iko sawa, haiko sawa? Lakini wewe huyu umfuatao kwa kuwa yeye humuona imamu, swala yake iko sawa? Kwa hiyo hufai kunifuata mimi. Sema yeye shauri yake, mimi simfuati yeye, yeye hunifahamisha tu. Sasa yeye ndo amekuwa kama imamu kwako wewe. Tuko hapa. Ikivundika swala yake huna kunifuata mimi, endelea na swala kivyako vyako. Ukijua yeye hafai, haisihi swala yake, yuwaswali na najisi, hufai kumfuata hivyo hivyo. Utakuwa umemfuata mtu ambaye hana swala. Tumefahamu vizuri? Mwenye Zubada atuambia wa shartu ilmuhu bi af'ali al-imam bi ru'yatin au sam'in tabi'in lil-imam. Sharti ya kumfuata imamu ni kujua kuwa na hakika imamu yafanya matendo gani. Je, imamu amerukuu? Je, imamu amesujudu? Je, imamu ameitadili? Je, imamu ameinuka? Biruyatin, ima kwa kumuona, au sam'in, au kwa kumsikia yeye, au kwa kumsikia ambaye kwamba tabi'in lilimam, ambaye yuamfuata imamu, au yuamuona imamu na wewe ukamuona anayemuona imamu. Kwa hiyo ikiwa haipatikani kuona, haipatikani kusikia, haifai kufanya nini? Kufuatana. Yatakuja masala, mimi namsikia niko nyumbani, mimi namsikia niko barabarani. Hizi zitakuja na sharti zake kisha. Naam.
Huyu Ahmad ambaye unamfuata
Naam.
umemwona na mambo haya aliyokuzungumzia wewe,
Ehe.
hao ambao wamfuata yeye watavuna swala au hata.
Watamukhalifu waswali kivyao. Wale wanao kama sisi, kama nyinyi hapa msikitini mmenifuata mimi. Kwa bahati mbaya kwenye kanzu yangu kuna nzi amekufa au kuna mbwa ameniambata. Ina maana hamufai tena kufanya nini? Kunifua. Kila yule atakaye kuniona hafai tena kunifuata, afaa kuswali kivyake. Naam.
Ahmad akirudi huku sehemu zake za hapo za kwenye miguu watu watakuwa
Sasa huyu ameuliza kwamba Ahmad amerukuu na amevaa muharisho, ufa wa makalio huonekana. Pole Ahmad, ni mfano, si wewe. Wewe alhamdulillah, mavazi yako ni kandu, umebatika kuwa wewe ni mfano wa swala. Sasa huyu ne, hata kama ni imamu. Sasa imamu ni yoyo imamu ni yoyo, akiswali akivuta suruale fulana upanda, akiteremsha fulana suruale hushuka. Si umekuwa na maradhi, mtamani wakia misikitini wewe na pini au zipande za kushikia nguo zile, manake suruale fulana kifupi, suruale iko tini. Zamani watu walikivaa suruale mpaka kwenye yula tumbo, siku hizi wameishusha haswa mpaka tini ya makalio. La haula wala, yani zamani chupi hata kuanikwa ikianikwa kwa siri, siku hizi mtu hununua chupi ionekane. Zamani chupi hata kuanikwa huanikwa, mtu akiingia choni aifue kwa siri ule ndio kuiweka. Siku hizi chupi ndio imekuwa tena, chupi imekuwa ni marka. Mnahitaji marka, brand. Yaani chupi pia imekuwa ghali. Nakumbuka kisa kimoya, mzee mmoja mwanzo akuya hizi chupi, mwanawe alimwambia, ba, nataka nikununulie, kuna zitu siku hizi ngaa ukiketi maskani utajiachia tu wewe, hakuna neno, kwa raha zako wewe. Ngaa mwanangu, mimi sikuzoea mambo hayo. Akamwambia, wewe hata takuetea zizuri, ukivaa wewe hizi utakuwa stara, hata kitambi kikufunguka ndiani hakuna neno. Mwanangu utanipa kazi. Ah, usijali utazoea. Akamwetea darzeni. Sasa ule baba siku hiyo mwenyewe akaivaa, akaiwa yo mimi ngeenda maskani, nitajiachia kusudi na yu hakuna nionao. Sasa ana hamu ende maskani, ametoka mko msikitini, kia msikitini, amesikia kwenda choni, akaingia choni, akaivua, akaiangika. Kumaliza haja, hakuzoea chupi, akasahau, akatoka vile vile. Sasa yeye amekwenda maskani akajiachia kuyua kwamba uve chupi. Sasa watu huteka. Sasa yeye akaona jamaa humteka kwamba yeye amevaa nini? Chupi, kumbe humteka kwamba uko tupu. Sasa aliwazungukia tu, huiteka hii kuna na 11 spare mpya. Ha? Ni huiteka hii na 11 spare mpya, si ya zidara. La haula wala hu, vipi merengwa yeo? Manake kwanza walishangaa kumwona ameketi kujiachia, tukasema hana tabia hii. Kisha mara mwambie wewe una 11 nini wewe? Umeiona? Akijiangalia kumbe tupu, akanena yote amenitakia mwanangu. Nalimwambia mimi siyataki haya. Kawaambia bwana, mmeetewa, kulikuwa kuna zile zile huvaa vijana, ati haisi hata huwakuliwa chupi. Sasa imamu amerukuu, wayua moya katika lenye kubatilisha swala, wenyewe watuambia wankishafu aura illam tustar halan, na kufunukwa na tupu isipodarakiwa kwa haraka ikasitiriwa ile tupu. Mfano, huswali na kitambi, bismillahirrahman, ili Allahu akbar, umerukuu, kitambi pwa kimeshuka, urongo mpaka uiname mpaka utundapo kitambi, si ya yeo, si ya yeo, swala ishakwenda na mai. Na hapa ndipo mahala wanawake hukosea sana, manake wanawake, muona mwanamke kuanzia mpaka hapa basi, hii yote ni tupu. Wanawake zile nguo wavazo huinua mikono namna hii, hapa kaonekana tena mwenye na khushu ya Allah, he, moya mbili, ha, swala imekwenda na mai. Hii haifai kuonekana mwanamke akiswali. Ndio ukaona wanawake wengine ile nguo wameitia kilandi kikota, hutia kikatiwa kidoleni hapa, hata akiinua mkono haishuki. Wengine uzuri huvaa mpaka ikatokea akafinika kabisa kusudi hata akiinua mikono. Kwanza ye mwanamke ni kutoa mikono nde, inua kwa kule kule ndani. Lakini kuna wanawake wengine mpaka aliinue lile guo. Sasa akiinua, he, Tena hata si tupu tu, na utizie na hina. Sasa mwanamke hii haifai kuonekana, mwanamume ni kitovu na makalio ni hayo. Kirukuu chupile ufa huonekana, si ufa huonekana yenyewe haswa hayo makalio, hana swala. Sasa ikiwa imamu namna hiyo khalas, lakini la upepo tu umempandisha ile fulana pa akaiteremsha, haina neno. Upepo tu umempandisha ile fulana pa akaiteremsha, haina neno. Tumefahamu ha? Naam.
Hivi imamu ukivaa suruali
Wasema na wale wanaoswali na three-quarter suruale zindizo hizo,
pengine
ndo hizo three-quarter. Sasa three-quarter kuna nyingine iko kwenye magoti. Itabidi sasa hapa turudi tuulizane, je, magoti ni tupu? Huko wanazuoni wametofautiana katika kuuliza magoti ni tupu, na maana kutofautiana ni kulifahamu neno la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ma baina sura wa rukba. Mimi nikikwambia nimepotelewa na kitu baina msikiti Shibu na makaburini, je, utaanda ndani ya msikiti Shibu? Utaanda baada ya msikiti Shibu? Tuko hapa. Tusione tu wametofautiana tu kwa kwamba madamu wamenena hili na mimi nitanena hili. Wametofautiana katika kufahamu. Mimi nimewatuma wanangu wawili, nikamwambia bwana, tena mimi nimetoka msikitini hivi sasa, kimenipotea hapa hapa baina ya Shibu na nyumbani, manake sijenda pengine. Sasa yatakiwa waande baada ya Shibu, waande Shibu. Sasa kuna atakaye kufahamu kwamba ni hapa hapa baina ya Shibu na nyumbani, kwamba Shibu haimo, nyumbani haimo, iliyomo ni katikati baina ya nyumbani na, wakasema kitovu hakimo na magoti hayamo, yaliyomo ni baina ya magoti na kitovu. Wengine wakasema la, huwezi kutafuta baina ya Shibu na nyumbani, ila ukianza Shibu ndio utakuwa hakika umetafuta baina ya Shibu na nyumbani. Yani huwezi kustiri baina ya magoti ila ukisitiri na magoti. Huwezi kustiri baina ya magoti na kitovu ila ukiwa utaanza kustiri kuanzia kitovu. Tuko vizuri hapa? Mfano mwingine nikupe. Sisi tumeambiwa katika kutawadha tutaosha uso. Tutaosha nini? Uso. Sasa katika kuosha uso tumeambiwa taarifa ya uso ni baina ya manabiti sha'ri ras ila dhaqani tulan wa min al-udhuni ila al-udhuni aradhan, ni kuanzia inapoanza nyele kawaida kuota. Manake kawaida nyele huota hapa, wengine huwa na airport huanda huku. Si kuna watu nyele zao zimechelewa huwa na nafasi ya airport hapa, huanda huku. Kawaida nyele huanda wa yula uso mpaka kwenye kidevu. Muntaha lihiyaini, lihya ni huu mfupa wa tini wa meno, sawa? Hapa hunu ni uso kwa urefu, na upana ni kuanzia sikio mpaka sikio, sawa? Sasa suala, je, sikio ni uso? Sasa kuna wanazuoni walionena sikio ni katika uso. Kwa nini? Asema huwezi kuosha kwa uso kamili mpaka utakapokuwa umeosha na nini? Na sikio. Tuko hapa. Kuna wengine akanena la, sikio halimo kwenye uso, sikio liko kivyake, sikio liko kitwani, haliko usoni. Ndio wengine katika kuosha kitwa lazima ukiosha kitwa uoshe na nini? Sikio. Wakati mimi nilipokuwa nikielezea masala ya kutawadha nilieleza vizuri kwamba masikio huoshwa mara tatu. Masikio huoshwa pamoja na uso, kwa sababu kuna wanazuoni wamesema sikio ni katika Masikio huoshwa pamoja na kitwa. Kuna wengine wamesema sikio katika kitwa. Masikio huoshwa peke yake, kuna wengine wakanena si kitwa si uso, yaoshwe kivyake. Hakuna kiungo ambacho kwamba huoshwa mara tisia kama sikio. Manake kuna wanaoosha kwa ajili pamoja na nini? Uso. Kuna wanaoosha mara tatu pamoja na nini? Kitwa. Kuna wanaosha kwamba ni kivyake vyake. Sasa wale wanaosema kwamba haiwezekani wewe kuosha uso kutoka kwambia umeuosha uso wote ila uoshe na nini? Na sikio. Ndio ile ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Sasa nikikwambia, nitakapokwambia nipikie chai, ni lazima upike chai. Waweza kupika chai bila kutotumia moto? Maana nishakwambia ni lazima uwashe moto. Lakini hakuna mbia bwana, ni lazima mimi moto. Sahani pikia bila moto. Yawezekana kupikwa chai bila moto? Nijibuni, haiwezekani. Kwa hiyo mimi haina haja tena kukwambia na kuwasha moto ni lazima, madamu nakwambia ni lazima unipikie chai, na chai haiwezi kupikwa bila moto, ni maana nimekwambia na lazima uwashe nini? Moto. Tuko? Sasa mimi nikwambie lazima uende ukaoge, kisha uniambie sasa na mai ndo lazima ununue mai. Yawezekana uambie umeoga bila mai? Kwa hiyo kuna kitu nikisha kukulazimisha kile ambacho kwamba haiwezekani kufanyika bila hicho, imekuwa ni lazima. Kama mtu akikwambia bwana, mimi nimeilazimisha nafsi yangu mara hii kukupeka Maka, itawezekana kupeke Maka bila ndege? Huku kwetu wako wale wendao na baskili, si wako? Lakini hela hapa Shibu nyani ataweza kwenda na baskili licha kwenda Mshomoroni? Sasa mtu ameshanena namna hiyo, ni kwamba ni lazima akukatie tikiti ya ndege. Kwambia mimi usijali, wewe takupeka mimi hata kama matatu. Haya, hakuna ndao Maka na matatu. Maka wendao watu waenda kwa nini? Kwa hiyo kule kujilazimisha kukupeka Maka ndo ameshailazimisha kukatia tikiti ya nini? Automatically. Sasa kuna wanazuoni wamesema magoti ni tupu kwa sababu huwezi kustiri baina ya magoti na kitovu, ila ukiwa utastiri kitovu ustiri na magoti, na hii ndio itakiwao. Kuna wengine wakasema la, magoti si tupu, baada ya magoti ndio yaanza tupu. Hii kauli hii itawatukua wale wanaoswali na zile zitrikota, wakiswali swala zao tutawatia wao na Mungu. Wayua jamanini, mimi napenda kulinena neno moja. Ndiyo, kuna sijui tupu ya mwanamume akiwa mbele ya wanawake, mwanamume akiwa kwenye swala. Usiangalie mimi hivi nilivyovaa ndani ya swala itaswihi au haiswihi. Jiangalie ni adabu au si adabu. Niliwahi kutoa hichi kiswa, hata nikitoe tena kwa faida ya wengine. Baba alikuwa mfanyikazi gereji. Ni mfano natoa, si watukani watu wa gereji, la. Baba ni mfanyikazi gereji, wewe yua si msimamiaji, yeye hufanya kazi ya gereji. Baba yua mtu akifanya kazi gereji nguo zake huwa vipi? Manake atapambana na magugrisi na maoili sijui na manini na manini, lazima nguo zitakuwa haziangaliliki. Lakini yule baba mashallah, kukifika saa 6 huwata kazi, akaingia choni, akaoga, akabadilisha nguo, akaya zake msikitini. Ana mwanawe humwambia twende msikitini, basi mwanangu sina wewe ingie oge. Ah baba wewe mambo kuikalifisha tu, kwani ziswalio ni nguo au ni mimi? Uko tuko hapa, mtoto auliza swala, zitakao swali ni nguo au atakaye kuswali ni mimi? Baba anaye wajua wazee wa zamani, wazee wowote mara nyingi Mwenyezi Mungu huwapa hikma nzuri sana, hata kutafutia yambo akufundishe we mwenyewe usiamini. Sio sisi mmekwambia kavua, pumbavu wewe, umenizaa mmekuzaa. Mimi niko na wewe kwa zombo kweli mwanangu, Uswalio ni wewe, si nguo. Haya. Siku hiyo baba wametoka wamekuya zao gereji, wametoka gereji wamekuya zao msikitini ya dhuhuri. Wakimaliza ule baba akamwambia, mwanangu, mwanangu, si mmesahau yo tumealikwa chakula kwa gavana na hatutoweza kurudi gereji, twenzetu chakulani. Ah baba, na nguo hizi? Akamwambia, linaokula ntumbo nguo zitakao kwenda kula ni nguo ni tumbo. Ah, lakini baba, kwenda namna hii ni aibu mbele za watu. Akamwambia, wewe hukuona aibu kusimama mbele ya Mungu, waona aibu kusimama mbele za watu? Ule kijana akamwambia, baba, asante, nimefurahi kwa maelezo yako, Mungu akubarikia. Angalia, hakupigana mayowe, hawakuteta, hakumtukana pumbavu, huna maana, huna heshima, huna adabu. Sengine weza kumfundisha mtu kwa kumpa mfano tu, kama ule binti alokuwa hataki kuifinika, babake kila, mwanangu, napenda uvae buibui, uvae na ninja. Ah baba, lazima hiyo ya nini bwana, si mimi navaa nguo, sivai nguo za kunibana. Sasa mwanangu, mwanangu, wewe una kitu gani watamani? Mimi natamani iPhone 11 Pro. Mimi pia naitamani. Mimi natamani iPhone 11 Pro au natamani Samsung Galaxy sijui ngapi hiyo. Haya, baba akamwetea. Tosha mwanangu. Ah baba, utaka kwenda kuweka na screen protector, nataka na cover. Screen protector na nini? Sasa hii hapa wewe utajua simu gani? Huyu. Uzuri wote simu pengine umeinunua 200,000, cover mshilingi nga? Pengine tunene ghali cover, cover tuifanye ghali shilingi nga? Ha? 1,000. Cover tumeipa bei gani? Ndiyo thamani ya ile simu. Imeharibu uzuri wote ule wa simu. Baba akamwambia, nikuletee na cover nikutie na screen protector. Kamwambia mwanangu, lakini si ukitia protector itakuwa haishaini kama vile ilivyo. Ah, lakini baba ita protect bwana, haitoingia sijui scratch sijui. Na ukiivesha cover mwanangu, uzuri wa simu nani atautambua? Ah, lakini ikianguka iko safe. Akamwambia mwanangu, na wewe ukivaa shuga na wewe ukivaa ninja hutopata scratch za watu ndiani, na ukianguka shuga litakuprotect. Santa baba, kanunulie shuga utakalo mvae. Hakuteta naye sijui hivi sijui hivi sijui hivi, kwa mifano mepesi mizuri. Ala kulli hal, turudi hapa petu. Kadhalika katika sharuti za kumfuata imamu ni ziafikiane zile swala mbili. Madhehebu mawili Hanbali na Maliki haifai mimi uswali magharibi, wewe uswali isha, haifai kufuatana. Mimi uswali isha ya leo, wewe uswali isha ya jana, kilalo, haifai kufuatana. Lazima swala ile ile, wewe tarawehe, mimi tarawehe. Wao wametia mikazo. Madhhabi ya Imam Shafi na Abi Hanifa wao wamekuwa na laini. Swala ambazo haifai kufuatana ni mbili tu. Mimi huswali ya dhuhuri, wewe huswali ya janaiza, sifai kukufuata. Tuko mimi huswali ya dhuhuri, wewe huswali swala ya kushikwa jua na mwezi, hufai kukufuata. Kwa nini? Kwa sababu ile ina rukuu mbili na zisimamo ziwili. Sasa mimi nitarukuu tena mara mbili basi. Lakini mimi naweza kuswali tahiyatul masjid, wewe alipa asubuhi, sawa? Mimi uswali dhuha, wewe hulipa asubuhi, mfuata. Mimi uswali qadha, wewe uswali ada, fuata. Wewe uswali ada, wajua maana ada? Ada, wajua maana swala ya ada? Swala ni aina mbili, ima huwa ni ada Au ni qadha. Ada ni ile swala unayoswali in time, ndio mwaita hivyo, ndani ya wakati. Si kama sasa hivi tutakutadhiniwa ni swala gani, kisha tutaswali nini? Isha. Huyu tuambiwa ameswali swala ya isha adaan, yani ndani ya wakati. Amekuya mtu hayaswali magharibi, tutamwambia huyu ataiswali magharibi maadamu kumeshaadhiniwa isha, sasa ataiswali magharibi kadhaa, ni kadha ile. Sasa kwa Imam Shafi haangalii huyu ni kadha, huyu ni ada, maadamu zile swala zafanana. Kufanana kwenyewe ni vipi? Haimaanishi kufanana rakaa. Mimi naweza kuswali mimi naswalisha isha, wewe walipa magharibi. Zimefanana? Zimefanana katika mpangilio wa swala, zimetofautiana katika mpangilio wa nini? Rakaa. Umeona swala ya janaeza na swala ya kushikwa na mwezi zimetofautiana hata mpangilio wa kuswali. Nimekwambia kuna rukuu ngapi na visimamo vingapi kila raka moja, zimefanana hapo huko. Lakini swala magharibi na isha tofauti ni nini? Ni wingi na kidogo. Mwenye nyingi endelee, mwenye kidogo astop. Tastop hii. Haya, nikupe mfano. Nitoe mfano kwa kusimama au nitoe mfano kwa kuketi, mtaelewa? Yaani ni uzungumze tu au uzungumze tu ha? Mimi wewe imamu huswali swala gani? Tagua wewe swala gani? Isha. Mimi huswali isha. Wewe wataka kuswali nyuma yangu waswali swala gani? Magharibi. Tumeanza pamoja. Allahu Akbar, takwenda raka ya kwanza, raka ya pili, taketi tahiyatu si sawa? Mi raka pili, we raka pili. Raka ya tatu we kwako itakuwa ni raka ya ngapi? Ya mwisho. Mimi kwangu ya tatu. Magharibi na raka ngapi? Isha na raka ngapi? Ya tatu mimi mwisho. Wewe ya tatu kwako na raka ya mwisho mtu atakiwa afanye nini? Aketi. Raka tatu ya mwisho mtu atakiwa afanye nini? Aketi. Mimi raka tatu nitafanya nini? Nitasimama. Sasa wewe unifuata mimi, raka tatu lazima wewe uketi. Tuko hapa. Sasa tutakwambia keti. He, sasa mmemfuata hiyo, huyu amesimama, mimi wewe keti. Una mambo, una moja katika mawili. Ima tiania khalas, mimi nishamkhalifu huyo, mpige salamu au msubiri pale pale. Ye ende, Waswahili kwambia mwenda tezi na omo marejewa ngamani, si atakwenda raka ya nne? Ha? Si atakwenda raka nne? Mwishowe atafanya nini? Ataketi. We keti tu pale. Mtasoma tashahudi malize, soma Allahu ya Allahu. Alokuambia kuketi lazima uketi kwa fupi. Siku hiyo wewe fungua madua hapo. Mgoje imamu aende akia aketi, kisha mtapiga salamu pamoja. Umeona? Kwa hiyo imefaa. Hata raka tatu yeye uswali ya dhuhuri, wewe huyaswali alfajiri. Alfajiri raka ngapi? Mbili. Adhuhuri raka ngapi? Nne. Fuata. Wewe raka pili keti, kisha tagua mawili. Wataka piga salamu, soma tahiyatu, piga salamu, hutaki msubiri paka na raka mbili, yeye ndiye arudi, watu wakuangalie vipi huyu. Ila haifai ikiwa yeye uswali ya dhuhuri raka nne, wewe wataka kuswali ya dhuhuri raka ngapi? Mbili. Swala ya safari hufai kumfuata yeye. Uswali ya dhuhuri raka mbili, raka nne imamu. Maamuma akasema mimi nitapiga zangu mbili tu kisha nitapiga salamu nende zangu. Lakini wataka kumfuata nani? Maadamu imamu swali raka nne na wewe lazima uswali raka ngapi? Nne. Haifai anayeswali raka mbili kumfuata anayeswali raka tatu sasa au raka nne. Swala ya safari sharti yake ukiwa maamuma sharti awe na imamu naye huswali swala ya safari. Lakini swala ya kawaida fuata nani, hakuna matatizo. Tumefahamu hapa vizuri? Haya. Naam.
Swali isha
Mimi uswalisha isha. Huswali uswalisha? Mimi uswalisha isha, ehe.
ambaye aswali maghrib,
Na wewe na wewe.
mimi naswali maghrib,
Ehe.
Ehe.
Kupiga salamu mimi nikapata tena ile swala ya isha.
Na waweza kupiga salamu ukapata ile raka moja ya isha, haina neno. Tuko sasa, kama wewe ulikuwa umetia nia ya taakhiri, yani kuiakhirisha magharibi mpaka isha, bora umekuja imamu uswali isha, swali na yeye isha, ukimaliza isha utaiswali magharibi. Lakini la, tatizo ni kwamba wewe magharibi imekupita kijinga jinga. Samahani, si wewe hapa, ni uone hata kuzunguka mmezunguka huku kwa sababu heshima hainipi, wala si kwamba mimi nimeambia wewe nyinyi, wale wasoswali. Jamani, nikitoa mfano mbaya si mkusudi yoyote, ni mfano lazima niutaje. Yaani mtu hakuswali kijeuri tu, bwana twende kaswali, ah, nenda wewe bwana. Kisha ikiadhiniwa isha, astaghfirullah, wallahi shetani bwana, watendeza nkaswali. Je, huyu afaa kuswali isha kabla ya magharibi? Haifai, haifai. Yoyote atakayekuwa taswala kwa dharau hafai kuiswali ya mbele kabla hajailipa, hata kama entakosa jamaa, la swali hiyo ya kulipa na jamaa hini, lakini hufai kuiswali ile ya sasa na ya nyuma huiswali. Tuko hapa? Lazima ile ikiwa imekupita ulikuwa na sababu, ulikuwa na sababu katika zile sababu ambazo kwamba tutakuja kuzielezea kwa makini insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.